Akizungumza kwenye mkutano huo, Mchungaji Wilson Maungo alisema kongamano hilo ni la kila mwaka na lengo lake kuu ni kuwaunganisha wanawake kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa na familia zao.
And every year, the month of August, we do have ladies conference. And the purpose of bringing together these ladies is actually to help them learn from each other. As we know, metal sharpens a metal. So we bring them for that reason. And more important, to learn the word of God and learn what God actually intends them to know. Because from the Bible, we learn the design that God made for the ladies and also for the men.
Tunakaa katika maombi kuweza kuombea nchi yetu ya Kenya. Ni kwa sababu ya hali vile tunavyoona nchi yetu ya Kenya. Tunaombea serikali yetu na viongozi wote, na pia kuomba kwa ajili ya nchi hii isije ikaingia katika hizi siasa ambazo zinaendelea zilizopotofu kwa ajili ya kumwagikaji zaidi wa damu.
Mkurugenzi wa wanawake Rose aliongezea kuwa wanawake wanafundishwa kuvunja mikataba ya tamaduni zisizofaa kama ukeketaji ambao umekuwa ukikandamiza wasichana na kuvunja haki zao.
Ni kwa sababu tunaelewa area fulani fulani kuna mambo kama hayo. Na kwa hivyo wanapokutana hivi kuna yale ambayo tunawahimiza, tuna yale ambayo tunafundishana ili ya kwamba wengi watoke kabisa katika utamaduni ambao umewafunga katika hali ya kutokumjua Mungu.
Askofu Wilson Maungo naye alitumia fursa hiyo kulilia janga la ajali barabarani, akipendekeza madereva wapewe mishahara ya kila mwezi badala ya malipo ya kwa usafiri ili kupunguza ajali zinazosababishwa na madereva.
Hiyo ni maombi yetu ya kwamba Mungu akaweze kusaidia, kwa sababu hizi ajali nyingi zinasababishwa na watu kutozingatia sheria za barabara na kuendesha magari wakati wako na ulevi na kutaka tamaa ya pesa. Mtu anataka afike mahali ili apate pesa kwa sababu analipwa kwa mikono. So maombi yangu ya kwamba wale watu wanalipa driver kwa mikono wasimamishe hiyo, watu waweke kwa mshahara wa kila mwezi, ili mtu ajue hata niende mbio nisipoenda mbio najua pesa yangu itakuja. Lakini mambo ya mikondo ndio inasababisha hata mtu na usingizi anataka afanye mkondo, na hiyo inaleta shida nyingi sana.
Mkutano huo unalenga kuwajenga wanawake kimaelekeo, kiroho na kijamii kwa maendeleo ya taifa. Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni Evans Ahao.